Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala la Morocco na Western Sahara, ambako Mheshimiwa Balozi wa Morocco ameweza kutoa muhadhara kuhusu kurejea kwao kwenye Umoja wa Afrika baada ya kuwa nje miaka 33, lakini pia ni mikakati gani wamekuja nayo ya kulimaliza swala la Western Sahara. Tumefanya mazungumzo na kulikuwa na mabalozi wastaafu ambao wamehudumia idara za Afrika, wengine Ufaransa, wanaolifahamu swala vizuri la Western Sahara na Morocco. Tumefanya mazungumzo, kimsingi tumeongelea kwamba Umoja wa Afrika ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo nchi nyingi zilisikitika Morocco alipojiondoa kwenye Umoja wa Afrika, lakini wamefurahi kwamba Morocco imerejea. Na sasa kama imerejea, sasa wakae kama bara moja wazungumze swala la Western Sahara lifike mwisho. Dunia ya leo, nchi kuikalia nchi nyingine nadhani ni jambo lililopitwa na wakati, hasa nchi ya Kiafrika kuikalia nchi nyingine ya Afrika. Hili kwa kweli halikubaliki. Lakini la pili, tumejaribu kutizama mtizamo wa Mwalimu Nyerere kuhusu Umoja wa Afrika, tofauti zake alizokuwa nazo na watu kama kina Nkrumah, kwamba kuna wengine walitaka Umoja wa Afrika wa haraka sana na Mwalimu akasema hapana, tuanze na kanda, umoja wa kikanda. Lakini baadaye tumesikia kwamba Mwalimu alikiri kwamba bora tungeenda kwa msimamo wa Kwame Nkrumah ambaye alitaka Umoja wa Afrika ufanyike haraka sana kwa kuanza na umoja, Unity of Africa, kwa maana United States of Africa. Lakini la tatu tumezungumzia mwanzo na chanzo wa swala zima la Morocco na Western Sahara. Tumekuwa na bahati sana kumsikiliza balozi, tumekuwa na bahati sana kuwasikiliza watu ambao wamelifanyia kazi swala hili, na tumekuwa na bahati sana kusikiliza mawazo ya vijana na kina mama ambao wamealikwa, na kwa ujumla tumekubaliana kwamba masuala haya ni vizuri kuwashirikisha vijana, akina mama. Vijana wengi hawafahamu masuala haya, wengine wakati yanatokea walikuwa hawajazaliwa, kwa hiyo inaonekana kama ni habari mpya. Kwa hiyo ni vema kuendelea na mjadala kama hii ili kuelimishana, lakini pili, kukaa pamoja kama bara la Afrika, kama nyumba moja, kama familia moja na kuzungumza mambo yetu ndani. Tuliwahi kusema kwamba shida za Afrika zitafutiwe majawabu na Waafrika wenyewe. Asante sana.